Naam, Agasti 5, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini moja ya taarifa kubwa zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Mpina, ambaye siku ya jana Agosti 4, 2025 amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, lakini inasemekana pia amekabidhiwa fomu kwa ajili ya kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Hivyo niko hapa ndani ya ofisi au makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, lakini kikubwa zaidi kuzungumza na uongozi na kuweza kupata maoni kwa wadau mbalimbali pia wa chama cha ACT Wazalendo.
Hapa kinachoendelea ni kamati kuu ya halmashauri kuu ambayo imekaa kwa ajili ya kuandaa ajenda za kikao cha halmashauri kuu ambacho kitakaa baadaye jioni siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu maalum ambao utafanyika kesho siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025 pale Mlimani City. Ndio.
Watu watarajie nini kwenye mkutano huu?
Mkutano mkuu una ajenda kubwa mbili. Ya kwanza kupitisha wagombea wa urais upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na upande wa Zanzibar, lakini pia mikakati kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Okay, na sasa chama kina wagombea wangapi wa urais?
Wawili wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibar amepatikana mgombea mmoja, lakini wote kwa pamoja kuna atakayepigiwa kura za ndio na hapana na kuna atakaopigiwa kura kura za nani anashinda kupeperusha kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Tunaweza kuwafahamu wagombea wa urais?
Hapana, kesho ni siku ambayo tutayaweka majina yao hadharani na wengine wamekuwa wakichukua fomu kwa kupitia vyombo vya habari, lakini sasa kesho rasmi tutawatangaza na mtawajua na kura zitapigwa pale ukumbi wa Mlimani City.
Okay. Moja ya taarifa kubwa ambazo zinaenea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana mbunge wa zamani wa Kisesa mkoani Simiyu Luhaga Mpina kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, lakini moja ya ripoti zingine ambazo nimeripoti tayari Mpina amekabidhiwa fomu kwa ajili ya kugombea urais. Tuambie kama msemaji wa chama, kuna taarifa gani zaidi?
Ndugu Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, na ACT Wazalendo ilifungua dirisha la kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali mwezi Mei mwaka huu, na tarehe 4 mwezi wa 7 dirisha hilo tarehe 4 mwezi wa 8 kumradhi, dirisha hilo limefungwa. Sasa kama Mpina aliwahi hilo dirisha akachukua fomu ya urais au aliwahi hilo dirisha akachukua fomu ya ubunge, kesho mkutano mkuu maalum utaweka hayo yote wazi kujua kama alichukua au hakuchukua, au anakuwa mwanachama wa kawaida. Ila kitu tu ambacho mnatakiwa kujua, Luhaga Mpina ni mwana Zambarau. Luhaga Mpina ni mwana ACT Wazalendo.
Kwa taarifa ambazo zinazotoka kwamba amechukua fomu kwa ajili ya kutaka urais, tuzifahamu vipi?
Fununu ni nyingi, fununu ni nyingi na zinaruhusiwa kuwepo. Huenda ikawa wanaosema amechukua urais wameona nguvu kubwa alionayo, wengine wanaosema ubunge pia wanaona nguvu alionayo. Kikubwa, Luhaga Mpina ni mwanachama wa ACT Wazalendo.
Okay, na nyinyi mnadhani anaweza kusimama kwenye kinyang'anyiro cha kutaka urais kupitia chama cha ACT Wazalendo?
Anaweza kusimama, anaweza kusimama popote na akapeperusha bendera na akashinda vizuri sana.
Anaweza kuipeperusha bendera yenu? Okay, ni sawa kwamba mwanachama anatoka sehemu fulani anakuja huku dakika hiyo hiyo anachukua fomu kwa ajili ya kutaka kugombea?
ACT Wazalendo katiba yake inasema mwanachama aliyejiunga sasa hivi, tuseme muda huu, na niliyejiunga labda 2020, wote ni sawa. Ana haki sawa na yule aliyeanzisha chama, ana haki sawa na mtu ambaye amekaa muda mrefu. Kwa hata wewe leo hii ukijiunga leo, ndugu yangu Dani, ukasema na kama badilisha ingekuwa wazi, ukaona jimbo ungechukua, kama kuna kura za maoni kwenye ile jimbo ungepigiwa, na hata ungeshinda bado ungeenda mbele. ACT Wazalendo haina ubaguzi ya kwamba umekaa miaka 7, miaka 12, hapana. Kwetu mwanachama ni mwanachama.
Mwenezi, nataka nikukumbusha au nikuulize pia swali. Na 2015 kuelekea 2020 tuliona mafuriko makubwa pia sana kwa upande wa wapinzani kipindi kile wakiunga umoja wao wa Ukawa. Tulishuhudia baadhi ya wafuasi kutokea Chama cha Mapinduzi CCM wakitoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia upande wa Ukawa. Lakini mabadiliko yalikuja tena 2000 kuelekea 2020, wale watu walirejea tena kwenye vyama vyao. Nyinyi mmejipangaje wakati mnaendelea kuwapokea hawa watu ambao wanatokea kwenye Chama cha Mapinduzi na kuja upande wenu?
Tumejipanga kuwapokea, kuwafundisha sera za ACT Wazalendo, kuwavisha ukada wa ACT Wazalendo.
Hamhofii?
Sasa mtu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni maamuzi binafsi. Sisi ukiwa na sisi ni wa kwetu, ukiondoka tunakutakia kila laheri, huenda huko umeona ndoto zako za kisiasa zitafikiwa. Siasa sio mchezo wa uoga.
Siasa ni mchezo wa uthubutu, na sisi tunathubutu, tutaendelea kuthubutu na hatutoacha kuthubutu.
Amoni mtu kama Mpina pia mnampa dhamana ambayo ni kubwa sana, na amekuja labda juzi tu, leo mnampa dhamana ya kutaka kugombea urais.
Hivi anapewa dhamana? Sijajua.
Okay.
Sijajua kama atapewa, tutajua.
Nyinyi mnampa nyinyi
Kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo kama mwanachama mwingine yoyote.
kuwa mgombea wa urais.
Hajachukua fomu ya urais, hajakuwa mgombea urais, hatujui kama ni mgombea urais, sijasema ni mgombea urais.
Vyombo vimeripoti.
Vyombo kuripoti sio ukweli. Unaongea na mwenezi wa chama taifa, kama kuna chochote ambacho Mpina atakifanya kesho, mkutano mkuu maalum upo kwa ajili ya kupitisha wagombea urais. Kwa kama Mpina ni mmoja wao, urudi tena kaka Dani, unirudishe hilo swali, nitakujibu kwa ufasaha.
Unaonaje hali ya kuelekea uchaguzi, hali jinsi ambavyo ilivyo kuelekea uchaguzi, na nyinyi tayari mmempokea pia kada mkubwa ambaye huenda mitandao inaripoti kitu ambacho wewe unasema si kweli, huenda pia kikaja kuwa kweli kwa ujumla. Unadhani uchaguzi utakuwaje?
Uchaguzi utakuwa uchaguzi mzuri sana wenye ushindani. Na ACT Wazalendo kama mlivyofahamu, mwezi jana Julai tulifanya operation Linda Kura Oktoba Linda Kura Muhuni Asusiwi. Tulipita kwa wananchi kwa siku 30 kuwarudishia nguvu yao ya ushindi, kuwarudishia kwamba kura ni za kwenu, nyinyi ndo mnaamua ni nani awaongoze. Na viongozi wetu pia wa ACT Wazalendo wana hiyo nguvu, wana hiyo hari, wana huo morali. Sasa baada ya hawa viungo wa nguvu wanaokuja ACT Wazalendo leo, wanakuja kuongeza nguvu ambayo tulishakuwa ianzisha. Kwa pamoja tupo tayari kushirikiana kupambana uchaguzi huu wa 2025, ACT ishike dola upande wa Zanzibar, ishike dola upande wa Tanzania bara.
Okay. Dirisha la usajili limeshafungwa ama bado wanaendelea kuja?
Dirisha la usajili limefungwa tarehe 4 mwezi wa 8.
Okay. Sisi tukushukuru sana.
Asante sana dada.